Festo Dugange, karibu tena bungeni. Tumefurahi kukuona. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa leo ni siku yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako tukufu kwa takriban miezi mitatu tangu nipate changamoto za kiafya, naomba Mheshimiwa Spika, kwa dhati ya moyo wangu nitoe shukrani zifuatazo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia uhai, afya njema na kuniwezesha kurejea Mheshimiwa Spika kuungana na waheshimiwa wabunge wenzangu katika kulijenga taifa letu la Tanzania. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kwa dhati ya moyo wangu nitumie fursa hii ya bunge tukufu kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ameniwezesha kwa upendo wake na wema wake kwangu na Watanzania wote na kuniwezesha kupata matibabu na hatimaye kurejea kuendelea kulijenga taifa letu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamuombea sisi Watanzania aendelee kuwa na afya njema, aendelee kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Spika, tatu, niwashukuru sana viongozi wakuu wa serikali, nikianza na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamshukuru sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamshukuru sana kwa ushirikiano wake na kushukuru sana wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa viwango mwenye upendo. Ninakushukuru sana sana kwa ushirikiano wako na Mwenyezi Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumshukuru bosi wangu Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki, alikuwa nami muda wote na katika kila hatua ya matibabu yangu, lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri mwenzangu Mheshimiwa Deo Ndejembi, Katibu Mkuu Ndunguru na timu nzima ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana waheshimiwa mawaziri wote, waheshimiwa naibu mawaziri wote, lakini waheshimiwa wabunge wenzangu ninawashukuru sana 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 kwa upendo wenu na Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Mheshimiwa Spika, niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo langu la Wanging'ombe, baraza la madiwani, viongozi wa serikali, wananchi wenzangu wa jimbo la Wanging'ombe kwa maombi yao siku zote, na ninawashukuru. Niwahakikishie kwamba nitaendelea kuchapa kazi kujenga Wanging'ombe, lakini kujenga taifa letu la Tanzania. Lakini mwisho, lakini si kwa umuhimu, nimshukuru sana mke wangu mpenzi Alafisa Moses Dugange kwa namna alivyokuwa karibu nami katika kipindi chote cha matibabu. Ninawashukuru sana sana na Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, sasa naomba nianze kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi